Mtoro TV.
Wapi uanzie, wapi uishie wapi? Na wewe pia ni mtu wa Qur'ani, tunakuomba uizungumze Qur'ani baada ya kuwa tumeisikiliza Amani. Falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ajaban liamri hadha alquran, ajaban liamri hadha alquran, maajabu yaliyoje ya Qur'ani hii. Nazala Jibrilu bilqur'ani fa asbaha afdala almalaika. Jibril alayhi salam, kitendo cha kubebeshwa dhima na dhamana ya kushusha Qur'an, amekuwa mbora wa malaika. Nazala alqur'anu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fa asbaha sayyid alkhalqi wa habib alhaq. Qur'ani iliposhushwa juu ya kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawa mbora wa viumbe na kipenzi cha Allah. Nazala alquranu alkarimu ala ummati Muhammad. Qur'ani iliposhushwa kwa ummatu Muhammad, fa asbahat khayra ummatin ukhrijat linnas. Ummatu Muhammad ukawa umma bora kuliko nyumati zote. Nazala alquranu alkarimu fi shahri Ramadan. Qur'ani iliposhushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadan, fa asbaha Ramadanu sayyida shuhur. Mwezi wa Ramadhani ukawa ni mbora kuliko miezi yote. Nazala alquranu alkarimu fi lailati alqadri. Qur'ani tukufu iliposhushwa katika usiku wa Lailatul Qadri, fa asbahat khayran min alfi shahrin. Usiku huo ukawa ni bora kuliko miezi 1000. Itakuwaje mimi na wewe ikiwa tutaishi na Qur'an, tutaifanya kuwa ni dira katika maisha yetu, tukaisoma, tukaihifadhi, tukawasomesha watoto wetu, tukaifanya kuwa mfumo kamili katika maisha yetu, tukaifanya kuwa dira yetu, katiba yetu na kibla chetu. Ma taallaqa ahadun bilqur'ani illa rafa'ah. Siri ya Qur'ani hii ni kwamba yeyote mwenye kujihusisha na Qur'an, Qur'an itamnyanyua. Na Qur'ani tukufu ni moja ya mawili, imma ikunyanyue au ikubwage. Na nahitimisha kwa bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, abshiru, pateni habari njema, fa inna hadha alqur'ana tarafuhu biyadi llahi wa tarafuhu biaidikum. Pateni habari njema, hakika ya Qur'ani hii ncha yake moja ipo mikononi mwa Allah na ncha yake ya pili ipo mikononi mwenu. Fa innakum lan tadillu wa lan tahliku ba'dahu abada, Hakika yenu nyie mkishikamana na Quran hamtoangamia na hamtopotea milele na milele. Mwisho, nami naungana na wenzangu kumpongeza mama yetu Bibi Aisha kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Ni mtu mzima, ana matatizo ya miguu, lakini bado kila mwaka anafanya shughuli kabambe kama hii, na haijawahi kushuka viwango, na mwaka hadi mwaka shughuli yake inapanda. Nawaambia akina mama waliobakia, na kijana wangu Ismail Umar atatafsiri, lau kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Wassalamu alaykum.
Takbir. Nikushukuru sana Sheikh Nourdeen Kishki kwa ujumbe huu wa Qur'ani ambao tumeupata kwa Sheikh Nourdeen Kishki, na miaka ya nyuma tulishapata ujumbe wa Qur'ani kwa Sheikh Kaporo, na hii yote ni kwa sababu ya ukaribu wetu tuliokuwa nao na taasisi hizi za Qur'ani, na tutaendelea kufanya hivi.
Hii ni Mtoro TV.